What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes sir, Hope Tiger TZ, Miss D, Wanyamuzi wawili ndani ya Trending za Kibabe, kipindi namba 1 Tanzania cha Entertainment.
Yes. Yeah.
Watanzania wanasema kwamba oya, hiki kipindi noma sana.
Ndo namba moja.
Soon mtakuwa bora zaidi Afrika na duniani kote, au sio?
Yes.
Miss D, inakuwaje?
Mimi naitwa Miss Dili, Queen of Jungle. Yes, tunakutana hapa every Monday to Friday.
Yep.
Yes, kwenye trending za kibabe nipo na Tiger TZ tunakinukisha.
Yep. Janjizi wapi?
Janjizi mwanangu yupo Shariara.
Ya, yuko Arusha huko.
Arusha, yes.
Kwa ajili ya Wasafi Festival. I hope kuanzia hivi sasa utaanza kuona contents kutoka huko town, kwa sababu kesho kinawaka pale Wasafi Festival.
Yes. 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 Na kuna A-list ya wasanii wengi sana, kwa hiyo mwe karibu kabisa na page ya Manara TV kwa sababu naelewa kazi ya Janjizi.
Yep. Au sio? Yeah, tuende kwa short break, baada ya hapo tunakuja kukupa story kubwa ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Yes. Yeah.
Yeah, usiondoke.
Yeah.
Yeah, habari njema kabisa kutoka hapa Manara TV GSM Salamander Tower.
Yes. Yeah.
Floor number 5, au sio? Yes, story kubwa ambazo zimemake headlines kwa siku ya leo, nikianza na namba 2. Chino na Marioo wameonekana wapi vile?
Bwana Chino na Marioo wameonekana wakifanya challenge ya shisha. Yes, ni kitu ambacho watu wengi walitamani kukiona kwa sababu tunajua hivi karibuni kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na Chino pamoja na Marioo kwamba wameachana, waongei na vitu kama hivyo.
Yep. Wameachana, walikuwa wanafanyaje? Yaani wameachana kivipi yani?
Yani lebo yake ametoka, sio dansa wake tena Marioo, yes.
Ah, okay. Yeah. Yeah, so dancer.
Lakini juzi ameonekana kwenye challenge ya Shisha ambayo hiyo nyimbo ya Shisha ni ya Marioo, lakini ameonekana Chino, ameonekana kina Pop Papi, kina Poshi wakiwa wote.
Yep. Poshi wana man.
Kitu ambacho kimewafanya watu wengi wapende ni kumuona Chino ndani, kwa sababu kina Poshi pia walikuwa na Marioo kipindi ambacho Chino alikuwa aonekana na Marioo, yes.
Yep. Yep.
Lakini leo pia wameonekana kwenye chombo cha habari hapa Tanzania wakiendelea ile challenge na anaendelea kumsupport.
Yep.
Ukipitia kwenye account ya Chino unakuta anaposti matukio yote kuhusiana na Shisha Challenge. Kwa hiyo ni kitu kizuri na watu wengi wanajiuliza maswali, vipi tena au ilikuwa kiki ndugu yangu?
Yeah, wewe unahisi ilikuwa nini? Kwa sababu kiukweli nilisikia hayo malalamiko, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hawana ugomvi wowote, bali ni katika process ya kumfanya Chino akue, kwa sababu alikuwa tayari ametoa hits, mtaa ulikuwa umempokea. Sasa kuendelea kuwa dancer Marioo ilikuwa inamshusha. Yani imagine, yani wewe tayari umeenda mtaani, watu wamekupokea, alafu eti kesho unaonekana umeishiwa Marioo unanengua.
Kupokea vizuri.
Unafanyaje? Yani kuna namna ilikuwa inamshusha. Kwa hiyo watu wanadai kwamba walikaa wakasema kwamba hivi sasa hebu jaribu wewe kula mtaa. Jaribu kufanya kwamba mmekosana, mmefanyaje, ili kusudi yani uonekane ni independent, unajitegemea, uko chini ya mtu fulani.
Yes. Lakini kitu ambacho mimi nafikiria nikipita kwenye account ya Chino pale kwenye bio yako, bado bio yake bado hajarudisha ile kwamba ni dansa Marioo. Yes.
Lakini kuna time aliweka kwenye DP pale, profile picture ya Instagram aliweka picha Marioo. Kuna time aliweka.
Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao sioni.
Kwa mimi na sio kiki, labda tu ni tofauti za hapa na pale, lakini ni hayo mambo yapo hata kwenye ofisi watu kukorofishana ipo. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani Chino anatambua uwepo wa Marioo na ndio mtu ambaye amemtoa watu, tumemwona Chino kupitia Marioo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamrespect sana na ndio maana hata hii challenge ya Shisha amekuwa moja kati ya watu ambao wana support zaidi kuliko mtu yoyote. Yes.
Au sio? Yes, story hiyo ndo imeisha kwa namna hiyo, au sio? Story namba 1 ambayo imefanya nzuri katika upande wa Tanzania bana, Harmonize kupitia Insta story ametangaza kwamba yule best friend wake Hamisa Mobetto atakuwepo kwenye project yake ambayo inakuja hivi karibuni.
Yes.
Tumewahi kusema kwamba ndani ya mwaka huu au hivi karibuni ataachia album 2.
Yes. Yeah.
Alisema kwamba hivi karibuni.
Yes, alisema.
Sasa hatujui kwamba ni mwaka huu au itakuwa ni mwanzoni mwaka ujao.
Yeye akasema hivi karibuni.
Alisema tu hivi karibuni, akasema kwamba anaachia album 2 na baada ya hapo hatofanya album tena kwa sababu haoni ushindani katika swala la album. Umeona?
Yes.
Sasa leo ameweka wazi kwamba miongoni mwa wasanii ambao watashirikishwa katika albamu hiyo ni Mobetto. Yaani kuna ngoma kabisa amemshirikisha Mobetto.
Yes, Hamisa.
Yeah, best friend wake.
Hiyo best friend hiyo.
Lakini Hamisa ana mtu wake Kevin.
Yeah, na mtu wake. Kwenye kama ni swala la kazi sio mbaya kwa sababu Hamisa pia ni mwimbaji, anaimba, ana kazi zake mbili tatu hizo ambazo zimefanya vizuri.
No. Yeah.
Yes, ingawa comments zilikuwa negative watu sijui au endani sijui na kuimba, endelea na fashion, lakini bado yeye alikuwa anaendelea. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi sana wanaisubiri kuona Umu ameimba.
Au sio?
Yes.
Hamo anaweza kakohoa mwanzo mwisho.
Au Umu akamsifia tu.
Au akamsifia.
Alafu nimeona ile juzi ana sweta nyuma kuna picha ya Hamisa.
Sio juzi tu, hata leo kuna yani sio yeye tu, kuna hata wafanyakazi wa Konde Gang. Kwa mfano kuna yule jamaa wa social media anaitwa Sam Chaupole.
Wote.
Kuna video amemrecord leo akapost Insta story, yani nyuma amevaa pullover fulani hivi ina picha BFF afu Mobetto.
Yes, kwa hiyo ni Konde Gang wote.
Kwa hiyo yani wote wamempokea, lakini mimi ninachohisi ni kwamba itakuwa ni ngoma. Usikute hiyo ngoma inaitwa BFF.
Yes, hata mimi ni kitu ambacho mimi pia nafikiria.
Kwa sababu kama utakuwa una kumbukumbu kabla kuachia Single Again.
Subiri tuone.
Yani hiyo Single Again ilikuwa ni slogan iliyotumika kwa muda fulani mrefu.
Kuna mabango yalikuwepo.
Mabango yalibandikwa mtaani ile na kiboxer, si ile ni boxer ni.
Ile boxer kabisa ndugu.
Wewe ni Single Again, Single Again mwisho siku akaachia. Kwa hiyo mimi naamini BFF itakuwa ni ngoma mpya.
Lakini pia leo kupitia Insta story yake ametoa kwa wale madereva bajaji.
Hamo pamoja na Mobetto.
Mimi leo nitaanza kutafuta bajaji ndugu yangu. Kwa sababu Harmonize ametoa endapo ukikutana naye yeye ukiwa ni dereva bajaji alafu bajaji yako ikawa na picha yake au ya Hamisa, unapata 500,000 cash.
Yeah. Umeona, sasa hapo kiukweli na msifu Hamo, kuna namna fulani hivi anajua ni kujiposition kwenye biashara, yani kuna namna kama Diamond alimpa vitu yani kwa sababu ukicheki Single Again yani ni ngoma ambayo alipromote sana, na sasa hivi huenda hii pia ikavunja record kwa sababu tumeona ameanza promo na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah, mavitu yale. Yes.
Yes.
Yeah.
Bonus story bana, hiyo story tumefunga kwa namna hiyo, lakini bonus story ni kwamba Diamond tayari ameshaanza kutease jambo lake Wasafi Festival kesho Arusha.
Yes.
Tunaona kuna keki pale ameposti, wamemkaribisha kwenye ile hoteli ambayo amefikia Arusha pale, ni kama amemkaribisha, amesema welcome Simba.
Yeah. Okay.
Umeona hiyo ni dalili njema kwamba unaingia mkoani.
Yes, tunaona kuna vitu vingi sana Arusha vitatokea.
Yeah, noma sana. Oh, tutegemee unyama.
Wana vibe, wana Arusha.
Diamond sasa hivi atafanya kitu gani? Kwa sababu Arusha ndio mkoa wa kwanza mkubwa ndani ya mwaka huu tangu ya Wasafi Festival zianze.
Yes. Yes, ndio umeanza. Yeah.
Ya. Kwa hiyo A-Town ndio mkoa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tutegemea hata mambo yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko kule walikopita.
Yes. Janjizi tunakutegemea ndugu yangu.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo ni story ambayo imefanya vizuri katika upande wa Afrika.
Yes.
Usiondoke, Miss D Hope Tiger TZ.
Yeah.
Yeah. Yes, we back again, Hope Tiger TZ, Miss D.
Miss D, yeah.
Yeah, bila kusahau Janjizi akiwa anatutazama live kabisa, umeona hayupo lakini anatazama live trending za kibabe, the number one show in TZ.
Yes. Tanzania.
Yeah, Africa. Noma sana. Story kubwa kwa siku ya leo ni swala la mke wa Davido kuonekana akiwa anatoka ile ni hospitali, sio? Yeah, akiwa amebeba wale watoto mapacha.
Yes.
Hey, umeona ilikuwa ni story kubwa of course, lakini ilikuwa ni bado ni rumors, yani watu walikuwa bado hawaamini kwamba je, ni kweli amepata mapacha au ni story.
Yes, watu walikuwa hawajaona.
Sasa baada ya kuonekana akiwa na mapacha hao, lakini pia tunaona wale si ni washikaji, si ni ndugu hivi, wale ni ndugu washikaji kweli?
Ndugu hospitali tena na washikaji au ndugu?
Unajua wasanii nao waga, unajua wasanii waga kwa ninavyowaona wasanii waga wanathamini sana wana kuliko hata ndugu.
Yes, yeah, yes. Yeah, hiko kipo.
Kwa tuiweke hivyo, watakuwa tuseme watu wa karibu.
Yes, ni washikaji, watu wa karibu.
Tuseme watu wa karibu na Davido au mke wake walitokea pale wakampokea yule mtoto na wakaenda kuwaweka kwenye gari na vitu kama hivyo vikaendelea. Yeah, baada ya kuona video hiyo na kuamini sasa ni mapacha, umejisikiaje? Yaani umepata, yaani kama imagine wewe sasa. Imagine sasa wewe ndo Chioma mwenyewe kupata watoto mapacha.
Jisikia mimi ndo Chioma we.
Yeah, kupata watoto mapacha unajisikiaje?
Vizuri kwa sababu tunajua wamepoteza mtoto.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni faraja kwao, yes.
Ifeanyi.
Na ni kitu ambacho Mungu pia anajibu kwa wakati yake, kwa sababu kile kifo watu wengi walitafsiri kwa namna nyingine. Kuna watu wanasema sijui walitoa kafara na vitu kama hivyo, lakini leo wamepata watoto mapacha, kwa sababu yani tuseme kama ni kitu ambacho wenyewe pia hawakutarajia na ni surprise ambayo sidhani kama furaha ambayo Davido na Chioma wanao sidhani kama itaisha kwa mwaka huu, kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa, watoto wawili kwa wakati mmoja, alafu mkifikiria mmepoteza mtoto nyuma.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yes.
Yeah, au sio?
Yes, tuachane na hiyo story. Ed Sheeran amefanya interview akasema kwamba Burna Boy ni nini?
Yes.
Hajawahi kuona mvuta.
Burna Boy, yani studio kwake kunajaa sana moshi. Amefanya collabo na Burna Boy, yes.
Yeah, collab, yeah, hiyo remix hiyo.
Kwa hiyo walikuwa wamefanya interview leo.
Wa ile ni remix, sio remix bana.
So remix, yeah. Kwa hiyo ameelezea kwamba akiingia Burna Boy studio kunakuwa na mimoshi sana. Hajawahi kuona msanii ambaye anavuta bangi kama Burna Boy kwa Afrika. Kwa upande wake yeye anavyoona.
Oya, sema hivi hivi Nigeria
Nimeona kuna comments, nimepita kwenye Instagram kuna mtu amecomment huyu hajawahi kumuona Harmonize, anasema huyo mtu hajawahi.
wameidhinisha. Hiyo ila kweli. Hivi Nigeria wameidhinisha matumizi ya hivyo vitu?
I don't know, sijui. Sijui kama ameidhinisha.
I say, yani sema wenzetu bana, imagine mtu anafanya interview na anafunguka. Tanzania haiwezekani.
Yes, haiwezekani.
Yani wewe ukasema eti msanii fulani kwa hivi.
Yaani muda huo huko polisi wapo wanakusubiri nje.
Na uwezi. Yani hapo hapo anakuja kudaka. Kwa kuna uhuru fulani umezidi sana kwa wenzetu. Lakini kibongo bongo bana, matumizi ya hivyo vitu kama unatumia acha bana.
Yes.
Haina faida yote ile, zaidi tu itakuchanganya.
Na mmoja kati ya wasanii ambao ana mention sana Harmonize, ingawa amekataa, yani yeye tu ni
Ama anamsingizia bana. Kwani kuna siku amesha kutoka akasema kabisa mimi natumia. Hamna, anamsingizia. Tunajua bongo akiamua kusingizia.
kuna undugu na Harmonize.
Ama anamsingizia bana.
Yes.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya kurudi, ni story ambayo imefanya vizuri katika upande Unyamwezini kuna kitu gani?
Wa duniani.
Stick hapo hapo Manara TV. Endelea kutazama live. MB bana. Zisikufanye uache, zisikufanye uondoke. Yeah. Yes, tumerudi tena Hope Tiger TZ Miss D ndani ya trending za kibabe.
Yeah.
I hope unatazama live mpaka sasa.
The number one show.
Sasa story kubwa katika upande wa Unyamwezini kule, Nicki Minaj 2010 aliachia albamu yake inaitwa Pink Friday. Umeona bana, sasa ndani ya mwaka huu mwezi Novemba ataachia bana Pink Friday namba 2. Huu ni mwendelezo wa ile Pink Friday namba 1.
Namba moja, eh.
Umeona bana. Nicki na ukubwa wake wote bado ana struggle, bado anaachia maalbum, anaachia single. Unahisi wasanii wa kibongo wajifunze kitu gani? Kwa sababu tunaona bongo ukifanya muziki kwa miaka 5 umepotea. Unapoteza passion, utatoa ngoma kwa kujisikia wewe, lakini wenzetu back to back wanaachia vitu, wanaachia vitu. Unashauri nini wasanii wa kibongo?
Wajitume kwa sababu wasanii wa kibongo wanaridhika mapema sana tofauti. Yaani mtu akiona tu kuna ngoma imeenda moja basi anajiona mkubwa, wakati kwa wenzetu inakuwa ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hasa wa kike, kwa sababu wasanii wa kiume sasa hivi tunaona kuna battle kubwa sana. Hadi ndani wamemuingiza Marioo. Kwa hiyo wasanii wa kike wa bongo wanatakiwa wajifunze kwamba tusirizike, na kitu ambacho nakiongea ni kipo, kwa sababu tunaona wasanii wa kike wengi wanapata support, labda wanafanya vizuri kwa mwaka mmoja miwili, mwisho wa siku watu wasikii tena hivyo, wanakuwa wanafanya shughuli zingine. Kwa hiyo tunatakiwa watu wajifunze kwamba kama umeamua kuingia kwenye music, basi fanya kile ambacho unatamani kuwa sehemu fulani, sababu watu unaaminisha unaweza, alafu mwisho wa siku unakimbia, inakuwa ni kama vile unairudisha nyuma ya tasnia ya music. Kwa hiyo tunatakiwa wajitume sana, yani kujituma, mtu usirizike kwamba nikitoa ngoma moja umeipokea basi mimi ndo mkubwa. No, takiwa watu tuende na tuende zaidi. Zuchu, Nandy, kwa Nandy naona ni anafanya vizuri, ila bado anatakiwa ajitume zaidi ili afike mbele. Yani sisi tuwakilishwe. Yani kuna kipindi inatakiwa Tanzania ikitaja watu wajue, yes, kuna msanii fulani bwana kule hatari.
Yeah.
Yes.
Pinky Friday namba 1 ile ilifanya vizuri sana mwaka 2010. Tutegemee makubwa zaidi kutoka kwenye Pink Friday 2.
Yes.
Yes, Hope Tiger TZ pamoja na mrembo hapo, hatuna la ziada. Kama una cha kumalizia hapo maliza.
Yes. Leo ni Friday, tunakutana tena Jumatatu.
Au sio?
Yeah.
Yes, acha tuondoke.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.